Chama angeachiwa afikishe miezi 6 ule mkataba. Angeachiwa mpaka deadline tarehe 30 Jumapili mkataba uishe. Kama Mo angekuwa anamhitaji. Kama kaenda kumchukua Okajeka Nigeria, mchezaji ambaye atakuwa na vilabu vingi mpaka Ulaya. Mo anatulia kule, dola 400,000 anaitia analeta hapa Tanzania. Dola 400,000 unajua shilingi ngapi?
Dola 400,000 karibu milioni.
Bilioni 1 na upumbavu. Inatolewa yule mwamba analetwa hapa miaka 20. Sasa unafikiri mchezaji wa miaka 20, mchezaji wa miaka 20, 24 kushuka chini, kumtoa West Africa kumleta hapa ngumu. Nitajie mchezaji gani alokuja hapa zaidi ya Kipre Junior na Kiple nani yule? Kipre Junior na nani na Tapedinho. Milioni 800 800 wale. Umeelewa? Na tayari huyo Kipre Junior kashanda South Africa Kaizer Chiefs. Lakini Yanga Aziz Ki kashanda Belgium kashamaliza. Ukija Pacome ameshamaliza. Wote wale washamaliza mpira, wameenda Ulaya, wamefeli, wamerudi Afrika huko. Lakini wale wachezaji wanaohitaji kwenda Ulaya, West Africa, kuwapata lazima utie hela nyingi. Na ndio maana mikataba inaingua Dubai. Sio mikataba ya mchezo mchezo ile. Umeelewa? Na ndio maana huyu mwamba anajua profile za wale wachezaji. Yule unapomzungumzia Jean Charles Ahoua, yule mwamba ndo MVP wa ligi ya nini? Umeelewa? Stella Abidjan moja. Yule ni mwamba ndo MVP wa Ivory Coast. Miaka 22. Statistics zake goli 12, assist 9, ndo MVP. Kahusika kwenye goli 21. Mtafutie huyo mchezaji hapa kama yule. Hapo unakaa Yanga Simba zoa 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 ndio kuchukua MVP. Yule Onana ni mauchawi yao. Na hii tunawaambia viongozi wa Simba walijue. Hawa wana mtindo wa kuchukua wachezaji wetu, majina ya wachezaji wetu, na tunajua wanakusanya wanawatia kwenye vibuyu. Lakini mwaka huu hawawezi yule bosi, na ndio maana mikataba yote ngoma Dubai. Wanapigwa madua kule ndio wanarudi hapa. Umeelewa? Yaani hilo tunalijua kabisa kwamba hiyo ndio tabia yao, wanachukua majina ya wachezaji wetu wanawatia kwenye vibuyu. Wanawachezea. Ndio maana unakuta wachezaji wanakuja na profile zao kubwa, wanakuja kupotelea hapa hapa Tanzania. Pa Omar Jobe sasa hivi haeleweki, lakini muangalie Pa Omar Jobe alivyokuja. Alianza vizuri tu. Umeelewa? Fred Michael katoka na goli 14, kaja hapa goli alioni. Onana ni MVP katoka na goli 14, assist 16. Kaja hapa Onana kacheza kidogo tu, haonekani. Umeelewa? Kwa hiyo hilo wanatakiwa viongozi wetu nalo walijue, wachezaji wetu wanachezewa. Hawa jamani washirikina. Sasa hivi vinavyokuambia wana noti tu kwenye karatasi. Wamemleta fulani, wana noti. Wapelekee mababu zao huko Kongo sio wapi, ili wawachezee wachezaji wetu. Lakini mwaka huu tumestuka, tunawaambia viongozi, wachezaji wanatakiwa wapigwe visomo, wakingwe, wawalinde wachezaji. Tumesajili, wametusajilia wachezaji bora tunajua, lakini wanatakiwa wawafanyie kazi wachezaji. Visomo vipo. Kama visomo vingekuwa hamna maombi, watu wa Mwamposa wanaenda kufanya nini? Umeelewa? Watu kwa Kuhani Musa wanafanya nini? Kwa Sharifu wanaenda kufanya nini? Ina maana wanafuata visomo, wanafuata dua. Wachezaji wanatakiwa wapigiwe dua, wanawachezea hao, wanawaroga. Kwa kifupi, tunamalizia kabisa. Sasa tumeshastuka. Na viongozi wanatakiwa waangalie, wasiangalie kufanya thank you tu za wachezaji. Wanatakiwa thank you zije mpaka kwa wafanyakazi. Kuna wafanyakazi tushapata taarifa zao, wanahusika katika kufanya nini? Kuihujumu timu yetu. Umeelewa? Hawa wafuafua jezi hawa, wapishwa vyakula, kuna vitu vingi wanatia vya kishirikina shirikina. Wachezaji wetu vinawafanya nini? Vinawapoteza kwenye uelekeo. Umeelewa? Hakuna mtu mbaya anaweza kumharibu mchezaji kama mfua jezi au mpishi wa chakula. Wanatakiwa watu wote safisha. Ushaamua kusafisha ghala huko. Ghala limeanzia kwa viongozi, limekuja kwa wachezaji, linatakiwa mpaka hawa wafanyakazi hawa wote hawa. Pitisha fagio mo. Safisha ghala lako ili tutie mazao mapya. Huwezi ukaingiza mazao mapya kwenye mazao ya zamani, mahindi ya zamani ambayo yalogongwa na wadudu. Lazima mahindi yote yatolewe nje, pasafishwe, pafanywe fumigation ili tuweze kutia mahindi yalokuwa mapya. Sasa hii usafishaji sio tunaangalia kwa wachezaji tu. Wachezaji inawezekana wanakuja vizuri, ila sasa umeelewa? Wakishafika hapo wanachezewa. Leo mfano mtu kama Kramo, Aubin Kramo, wakati wa Koaseki pamoja na Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua alikuwa haimbwi kama anavyoimbwa Aubin Kramo. Umeelewa? Hata msimu ule yuko na Aziz Ki, nani? Aziz Ki alikuwa anachezeshwa na Aubin Kramo. Umeelewa? Yule ndo alikuwa nyota, yule ndo alogombania nini? Alotaka kugombania MVP wa Afrika, mchezaji bora wa Afrika. Ndio jina lake lilikuwa nominated. Lakini mwisho wa siku kaja hapa, hajacheza hata mechi moja. Wamempiga njugu mawe. Kila siku majoe mpaka msimu umefanya nini? Umekwisha. Kwa hiyo hivi vitu watakuwa viangalie. Inawezekana tumetusajili wachezaji bora, lakini mwisho wa siku Watakuja hapa watachezewa. Kwa hiyo viongozi wanatakiwa wawe makini. Hela zilizoingia ni nyingi, mmepoteza hela nyingi. Kinachotakiwa wachezaji hao wasomewe visomo, wakae sawa, ili wasije wakachezewa chezewa, watupe kitu walichotoka nacho huko kwao, ili wakija hapa watupe na sisi mafanikio kuliko kuwaacha tu holela holela. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Bwana GB 68, nataka twende hapa. Usajili wa kutokea pale Azam Fei Toto. Simba Sports Club wanatajwa sana kuhusisha na Fei Toto. Ingawa wanasema ni ngumu sana. Young Africans inahitaji B moja. Mnaweza kweli Simba?
Yanga atajibi moja kwani mchezaji wa kwake?
Wanasema waliweka kipengele cha kwenye mkataba.
Kipengele cha nani? Kwani yule mchezaji wa kwao?
Mchezaji wa Azam.
Kwani wao walimuuza kule? Yule mchezaji alikuwa kavunja mkataba, wao wamegoma kumwachia. Mama kaita kule Ikulu, wamekula biliani, wamevimbilwa, wakaambiwa achaneni naye, wamemwacha kaenda Azam. Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji yule biashara tunafanya sisi na Azam naye ishaisha. Bilioni 1 wape nani?
Ishaisha?
Ishaisha. Sio mchezaji wao hawahusiki. Yaani wanataka kuiga mikataba yetu ya kipindi kile tulichokuwa tunaweka na nani? Tulivyoweka kwa Samata. Hawawezi. Ile mikataba inawekwa na viongozi wa Simba wenye uweredi mkubwa, kina Adelage, kina Kaduguda, kina Hassan Dalali ndio wanajua hayo mambo, kina Try Again ndio wanajua hiyo mikataba. Lakini sio wao, wao akili hawana. Umeelewa? Kwanza mchezaji sio wa kwao. Unawekaje mkataba mchezaji sio wako? Umeelewa? Kwa hiyo mchezaji yule sisi tushamalizana naye. Muda wote anatangazwa ndani ya nini? Ndani ya Simba. Azam ndo kuna vitu havijakamilika. Kama 5% imebaki ya maongezi ndio inaendelea. Umeelewa? Ndio maana ilitakiwa asitangazwe kwanza kwa watu mpaka wafanye nini? Wamalize hii biashara. Lakini mwisho wa siku Faisal hahusiani na Yanga. Hawa wana shauku nao, sajili zao umeziona. Umeelewa? Wachezaji wao wote wanachukua Simba, wamechukua Chama kaachwa na Simba, wamechukua Baleke kaachwa na Simba. Hawa jicho lao la usajili lilikuwa linategemea Simba. Simba ndo mwewe. Anatembea kila nchi anatafuta wachezaji. Wao wanakuja, kuna mtu alikuwa anatoa siri, bwana Simba wameingia huku, wanaenda wanapita naye. Sasa hivi watu wamepiga siri pa. Kama unavyoona zile siri zinazokaa kwenye ring za gari. Oili sivuje, ndo mwaka huu, ndo uongozi huu, ndo uongozi ule. Siri hazivuji sasa hivi. Sasa hivi wewe tafuta mchezaji wako na sisi tunatafuta mchezaji wetu. Ukimwangalia Aziz Ki ni mchezaji wetu. Sisi ndo tunamtafuta Aziz Ki. Wale kina Mayele si nani wote sisi ndo tumewaleta, ndo scout hapa. Tulileta hapa AS Vita ndo akawaona. Umeelewa? Ukija Juma Shabani sisi ndo tulomtafuta Juma Shabani. Na sisi ndo watu wa kwanza kufanya maongezi wakatuzunguka. Umeelewa? Hawana ujanja kutafuta mchezaji pako umezuzwa ya kwasi. Wote hawa ni wachezaji ambao walitakiwa na Simba. Max Nzengeli ni mchezaji alitakiwaje kuchezea Simba. Kwa hiyo kulikuwa na siri zinavuja, wanatuzunguka, wanafanya nini, wanachukua. Lakini uongozi wetu sasa hivi umesuka. Wamesema it is the end now. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye uhalisia wa kuijenga Simba. Kwa hiyo ndio maana umeona mpaka sasa hivi hawajui wakamsajili mchezaji gani. Hawajui maskini ya Mungu kutafuta wachezaji. Ndio matokeo yake hii mikapi tunawaacha tunatapika, wao ndio wanalamba wanakula. Umeelewa? Lakini wale wachezaji kabisa wanaotakiwa na Simba wale huwezi kuwapata. Yaani sasa hivi mwanangu wapi hiyo? Leta Dubai. Ngoma inashushwa Dubai moja kwa moja. Sio kama zamani ile Simba wanaenda wakishafanya maongezi tunarudi, wakisharudi huku viongozi wanakuja kukaa vikao vyao wabageni, wakirudi kule wa mchezaji kashanunuliwa. Sasa hivi hiyo hamna. Sasa hivi mguu kwa mguu, scout akisema bwana boss, nimeona mchezaji Ivory Coast, lete beba, sio lete, inatumwa tiketi analeta.
Inatumwa tickets.
Sasa ile ya zamani ile hamna, ndio maana unaona mpaka sasa hivi hapa hamna sajili wanaofanya, wanarudia makapi makapi. Sasa tunawaacha sisi. Mara Kibabage walikuwa wanamwacha huyu. Yule Kongo kule washafeli. Yule Kongo Leboka sio nani wameshafeli kule. Tipi Mazembe kapita naye. Wameamua muongeze Kibabage na Lomalisa na vile vile wanambembeleza Lomalisa aongeze mkataba. Umeelewa? Azizi bwana safari, Azizi hayupo Yanga. Azizi South Africa. Takuruhusu meshavu langu moja ulitie kibao. Kama Azizi atabaki Yanga.
Wanasema umemalizana naye.
Yuko wapi? Wewe ushaiona posti yake? Hata wewe kama umemposti Chama, umemposti Kibabage ushinde kumpo. Kibabage sikaongezwa mkataba sikapostiwa. Angalia wachezaji wawili unaambia wameongeza mkataba, alafu mpaka sasa hivi posti hazionekani. Diarra na nani? Diarra na Azizi. Hao unaambia wameongeza mkataba. Ziko wapi? Wangekuwa shaonyesha. Sasa hivi mashabiki wao vile vinafanya tu vinadunda dunda kama mtu mwenye ugonjwa wa moyo hivi. Ndio maana wamekoshwa na Chama. Wameshangilia Chama lakini kilio kitawadondoka watakapoambua Diarra na Aziz Ki hawapo Yanga.
Umeelewa? Huo ndo uhalisia. Hawa wachezaji wawili hawapo Yanga.
Na bwana, kwa usajili huu tumalize na hili hapa. Unaiona Simba ikifika hatua ya nusu finali au finali kwenye kombe la shirikisho, na msimu ujao utakuwaje ndani ya klabu ya Simba?
Not only that quarter final but also finally, not only finally but also tunaenda kuchukua kombe lenyewe.
Hivi sina ni watamu.
Asa wewe rais Joshua Mutale dola 250,000. Milioni 700 hiyo. Mshahara milioni 25. Mukwala dola 370,000. Umeelewa? Bilioni ona upumbavu. Mshahara milioni 32. Umeelewa? Huyu mtoto Kajefa dola 400,000. Milioni 2 na inakwenda kwenye 0.5 dola 400,000. Mshahara milioni 40. Ayubu Lagredi milioni 45 mshahara. 1.7. Hakuwa niliacha likombe. Mkubwa nani atakayezuia mimi kwenye shirikisho? Yule nani? Nani? Berkane. Au Wydad? Kwani Wydad si hatujui? Tumemfanya nini kwenye klabu bingwa? Hii Simba. Yaani mwaka huu lile kombe tunapita nalo. Tulicheza fainali wakaja wakaiga, tunatoka fainali tunaenda kulichukua kombe lenyewe. Yaani lengo letu si lazima tulichukue kombe. Alafu angalia sasa hawa watu wawili wanaokwenda kule kwenda kutuwakilisha huko kwenye klabu bingwa. Inawezekana mechi ya kwanza tu ya pili chali.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.